Naam, tumezungumza hapa kuhusiana na kumbukizi ya siku hii ambayo mwaka 1996 meli ya MV Bukoba ilizama. Na leo hii wananchi kule Bukoba, Mwanza nao wanafanya dua na ibada tofauti tofauti kwa ajili ya kuwakumbuka wapendwa wao. Kwa undani wa taarifa hii, kwanza tuipate taarifa hii kutoka kwa Benson Eustace kutokea Kagera.
Ikiwa leo inatimia miaka 28 toka kuzama kwa meli ya MV Bukoba ambayo ilizama Mei 21 mwaka 1996, hii leo tumefika katika maeneo mbalimbali ambapo kuna jamaa na ndugu waliopoteza ndugu kutokana na ajali hiyo, wakieleza kuwa kile ifikapo Mei 21 huwa wanafanya ibada ikiwa ni ishara ya kuwakumbuka jamaa zao ambao walipoteza maisha katika ajali hiyo.
Sisi familia yetu kwa ujumla tulipoteza watu 20 kwenye MV Bukoba. Wawili tu ndio tuliwazika. Mmoja tulimzika siku ya kwanza tu meli imeanguka, Zena, ambaye ndio alipatikana tukamstiri, na mwingine alipatikana siku ya mwisho, kijana mdogo Taimur. Kwa hiyo wengine 18 hata baada ya kuja wale ambao walikuwa waokozi kutoka South Africa hawakupatikana mpaka mwisho pale serikali kuamua sasa basi. Kwa hiyo tusome dua, tufanye sehemu yao ya mazishi iwe kule kule baharini, na ndicho kilichofanyika. Lakini sisi kama familia kwa kweli, kama sisi wanavyosema Waislamu wanapopata msiba unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tumerejea. Hilo ndio linatupa nguvu kwamba wote aliowaleta Mwenyezi Mungu na wote wafariki. Lakini ni msiba mkubwa wa MV Bukoba ambao familia kwa kweli hatuwezi kusahau, na ndio maana kila mtu anapokuwa wanafamilia tuliamua hivyo asome dua ya kuwaombea, kwa sababu ilikuwa si kitu cha kawaida watu 20 kwa mara moja kufariki. Kwa hiyo hilo nalijua na nalikumbuka, na kweli hatuwezi kulisahau familia yetu. Na tuna dua hapa msikiti huu wa Bukoba, tuna dua kuombea mchana baada ya swala ya dhuhuri, na wenzetu kila mahali mtu alipo, hata aliyoko nje wanaosomea dua. Ndilo hilo tulilonalo na ambalo hatuwezi kulisahau.
Kwa taarifa zaidi tutakujuza katika taarifa yetu ya habari hapa usiku kuhusiana na ibada pamoja na dua ambazo zimefanywa na ndugu na jamaa wakiwa wanawakumbuka ndugu zao waliopoteza maisha katika ajali hiyo katika mikoa ya Mwanza pamoja na Kagera. Benson Eustace, Azam News, Muleba, Kagera.
Naam, hiyo ni kwa upande wa Bukoba. Lakini kwa upande wa Mwanza hali ikoje? Mwenzetu Innocent Alois naye anatujuza. Ino, bila shaka unatupata vyema, poleni kwa hali hii, lakini pia ndugu jamaa, marafiki na watu wa karibu wanazungumziaje kumbukizi ya siku hii?
Asante Bakis. Ni kama ilivyo tu katika maeneo mengine, hasa kule Bukoba, majirani zetu ambao nao pia walipoteza idadi kubwa ya watu, na kama unakumbuka ajali yenyewe ilikuwa abiria walikuwa wanatokea Bukoba kuja Mwanza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba asilimia kubwa ya abiria ambao walikuwepo kule, walikuwepo ndani ya hiyo meli, walikuwa ni wanatokea upande wa Bukoba. Bila shaka wengi pia walikuwa ni wakazi wa Bukoba, pengine huku walikuja kwa sababu mbalimbali, ukiacha wale ambao walikuwa wamekwenda na wanarudi sasa majumbani kwao. Kwa hiyo wapo ambao wachache kwa siku ya leo ambao walijitokeza kwenye maeneo ya ambako walihifadhiwa au walilazwa hao wapendwa wetu, na tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Labda tu ni kuambie kitu Barkis, inawezekana ikawa hujui wewe mengi zaidi, ni kwamba kipindi cha nyuma watu wa Mwanza na wale wafiwa walikuwa wanashuhudia hii siku ya leo kwa hapa Mwanza. Serikali ilikuwa inachukua nafasi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba siku inaadhimishwa kwa namna yake, kwa maana ya kualika viongozi wa dini kwa ajili ya kuja kufanya ibada pale, lakini pia taarifa zilikuwa zinatolewa kwenye maeneo mbalimbali ili wale watu ambao walikuwa na ndugu zao basi wajumuike pamoja katika lile eneo la makaburi pale eneo la Igoma.
Lakini katika kipindi cha miaka miwili mitatu hii kidogo hiyo imesitishwa, na huenda watu wanasema labda kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mwanadada maarufu ambaye alipoteza mzazi wake, Flaviana Matata, alikuwa anashiriki, alikuwa anaweka nguvu yake binafsi, na ilikuwa inawashtua hata serikali na mamlaka kuona sasa na yenyewe inawajibika kumuunga mkono kuhakikisha kwamba siku inaadhimishwa kwa namna yake.
Mm. Mhm.
Lakini tangu Flaviana ameacha, serikali na yenyewe pia ni kama imesitisha kushiriki, na hata viongozi wa dini ambao walikuwa wanajitolea pia kuja pale, na wenyewe pia sasa hivi hawaji. Kwa mfano kwa siku hii ya leo ni kiongozi mmoja tu wa dini ndio ambaye alifika pale, ni anaitwa askofu ni padre na ni paroko wa parokia Nyamongolo, anaitwa Padre George, ndiye ambaye tulikuwa naye pale, na watu wasiozidi watu 10 hivi ambao walikuwepo hapo. Lakini baadhi katika watu 10 wachache walikuwa wametoka mkoa wa Kagera ambao ndugu zao wanaamini kwamba walizikwa kwenye yale makaburi, kwa walikuja kwa ajili ya kuungana na wanamwanza. Lakini wao wenyewe namna ambavyo wameona hali na nini, ukweli hawajaridhishwa na namna ambavyo siku hii imekuwa ikienziwa, na wapo ambao wametoa mapendekezo kuona sasa, kwa sababu ni kama historia inataka kufunikwa, inataka kufutika, basi serikali ione haja ya kuiweka hii siku kwenye kalenda zake, kama tunavyoadhimisha siku ya Muungano, au kama watu ambao wanaishadadia siku ya Valentine, au kama vile watu wanavyoadhimisha siku ya mama duniani na vitu kama hivyo.
Mm.
Basi angalau hii siku kwa kanda hii ya ziwa ipewe kipaumbele kwa namna hiyo.
Mm. Sasa bila shaka mawazo ni mazuri na yatakuwa yamefika sehemu husika, pengine sasa kwa mwaka ujao 2025 labda tunaweza tukaona utofauti, lakini pengine serikali ya mkoa wa Mwanza nini ambacho itakuwa imesema mpaka muda huu kuhusiana na kumbukizi ya siku hiyo?
Kwa maana ya serikali, of course juhudi za kuwatafuta zimekuwa zikiendelea, lakini kama unavyofahamu pia tuna tukio kubwa ambalo pia limetokea mwanzoni mwa juma hili kwa siku ya juzi, siku ya Jumapili, tuna meli nyingine ya MV Clarias ambayo pia ilipinduka ikiwa kwenye maegesho ya bandari ya Mwanza North.
Ndio.
Kwa hiyo toka siku hiyo kidogo viongozi wenyewe pia wamekuwa hata upatikanaji wao umekuwa ni mgumu kidogo. Lakini kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba wao walikuwa wanashiriki kwa kiasi kikubwa sana, ni katika miaka hii mitatu ndio imesitishwa. Lakini hata wao pia walikuwa wanaunganishwa na kampuni ya huduma za meli ambao ndio wamiliki wa kwa sasa hivi ndio wamiliki wa meli zote ambazo zinafanya kazi safari kati ya Mwanza na Kagera kwa maana ya Bukoba. Lakini pia ndio wamiliki sasa wa hiyo meli ya MV Bukoba. Kwa hiyo wao walikuwa wana organize hizo shughuli zote. Kwa hiyo tunaamini kwamba huenda, hatuwasemei huenda, kwa siku hii ya leo labda umeshindwa kwa sababu ya ubize wa kushughulika na hilo tatizo.
Mm.
Lakini kwa sisi ambao tuko Mwanza tumeona kwa miaka mitatu minne hivi hawashiriki hilo, ingawaje kuna jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya. Kwa mfano katika lile eneo la makaburi, kwa sisi wenyeji wa Mwanza tumekuwa tukipita pale tukiona ukuta ukiwa umeanguka na kwa muda mrefu ulikuwa haujajengwa, lakini tumeona tunapoenda kwenye kuadhimisha siku hii watu wamekarabati, wamejenga ule ukuta uliokuwa umeanguka, na hata makaburi ukiangalia kwenye hizo picha unaweza kuona kwamba makaburi hiyo chokaa imepakwa ndani ya siku mbili tatu hizi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kampuni ya huduma za meli inafanya kwa nafasi yake kuona kwamba basi angalau hatua tupi, lakini tukijaribu kudodosa dodosa huku na huku tunaambiwa ni sababu tu pengine za kibiashara, wanaona kuendelea kuienzi hii siku ni kama kuwakumbusha watu majonzi labda, lakini na wao pia bado wana vyombo vingine ambavyo vinafanya safari na wanahitaji wateja.
Mm.
Kwa hiyo kuendelea kulizungumzia hili pengine wanahisi kwamba huenda likawakimbiza hata wale wateja ambao wanatumia vyombo vyao vya majini. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekaa kama kimtego hivi. Kwa hiyo kifupi hali ipo hivyo, lakini tu ukiacha hii ya MV Bukoba kutopewa kipaumbele, tumeona pia miaka michache iliyopita tulipoteza ndugu zetu kule katika kisiwa cha Ukara.
Mm. Mm. Mm.
Meli pia ilizama, ilipinduka ikazama pia majini na watu wengi pia walifariki, zaidi ya watu 200 inasadikiwa. Lakini nao pia hakuna mtu anayezungumzia mpaka hivi sasa. Sasa bado huenda watu wamekuwa na dhana hiyo kwamba watu wana hofu, labda tukilizungumzia ni kama tunatonesha watu madonda. Lakini pia watu wanaona kwamba hapana, Kwa kanda hii ya Ziwa, tukio kubwa zaidi limewahi kutokea la kupoteza watu wengi zaidi, bado kumbukumbu inabaki pale pale kwenye MV Bukoba. Na ndiyo hasa sababu ya baadhi ya watu wanaona kwamba hapana, hii siku inapaswa iwekwe kwenye kalenda, watu waikumbuke kama ambavyo wanakumbuka wanavyoshadadia siku ya Valentine Day.
Sasa Innocent, tunakushukuru sana, na nadhani hata mimi na Jafar tutakuwa tunawaza kama wengineo hivyo wanavyowaza, na kama serikali itazungumza chochote, bila shaka tutapata kuona kwenye Azam News pale saa 2 usiku.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Asante sana, asante sana.
Tunatarajia hivyo.
Anaitwa Innocent Alois, mwenzetu huyo kutokea mkoani Mwanza. Sawa, bila shaka maoni yamefika.
Naam. Maoni yamefika tena mahali pake na katika siku yake sahihi kabisa. Tukio kubwa hili.
Sawa. Mei 17 hadi Mei 19 ulifanyika mkutano mkuu na kongamano la diaspora TDC Global lilofanyika nchini Sweden na Finland. Kongamano hili lilifanyika njiani ukiwa unatoka Sweden kuelekea Finland. Lakini pia ulifanyika mkutano wa kuhamasisha uwekezaji katika utalii ambao ulifanywa na hawa hawa TDC Global, na wakaufanyia sasa Finland mkutano huu Mei 19.
Ndio. Ndio.
Sasa leo tunatamani kufahamu ni nini hasa ambacho kilijiri katika mikutano hii, na tunaye Bupe Amon Kielu, huyu ni mwenyekiti wa TDC Global akiwa nchini Australia, lakini pia tunaye ndugu Adolf Makaya, huyu ni katibu mkuu wa TDC Global, huyu akiwa nchini Sweden.
Ndio.
Bupe, habari ya Australia?
Ni nzuri kabisa. Habari za Tanzania, mnasemaje huko Azam?
Salama sana, na sisi wa Tanzania wenzenu tumewakumbuka.
Asante sana, tuko pamoja, japo ni mazingira tu yanatutenganisha, lakini tuko pamoja wakati wote na tunawakaribisha pia Australia.
Sasa tunashukuru. Makaya, unatusikia kutokea Sweden. Habari ya Sweden?
Sweden salama, tunajua zuri tu kama la Tanzania sasa hivi wakati wa sama. Kwa hiyo tunafanana tuna nyinyi, tunashukuru na tunafurahi kuwaona tena mkiendelea kuwajibika.
Sasa labda tuanze kwa mwenyekiti na utukumbushe huu mkutano mkuu na kongamano la diaspora, lengo kuu hasa lilikuwa ni lipi, na pengine mmefanikiwa ndani ya lengo hilo kwa kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba tarehe 17 ilikuwa ni mkutano mkuu wa TDC Global ambayo ni baraza, na pia kulikuwa na kusherekea miaka 5 ya tangu TDC Global ilipoanzishwa, na mwisho ambayo ndio ilikuwa thimu yetu ya mkutano huu wa mwaka huu ilikuwa ni kuhamasisha uwekezaji nyumbani hasa kwenye upande wa utalii, ambayo ni ecotourism. Tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu tuliweza kuweza kujadiliana na kuona changamoto na ni njia gani tunaweza tukafanikisha kwa pande zote mbili, kwa walengwa kama diaspora. Je, wamefanya nini kuweza kuwekeza nyumbani wao wenyewe na nini kifanyike ili wapate urahisi wa kuwekeza nyumbani na changamoto gani zinawasababisha washindwe kuwekeza nyumbani, na zaidi kuangalia katika nchi zetu za makazi. Je, kuna vitu gani tunavyoviona vinaweza vikasaidia sisi kama diaspora na wageni kuongeza chachu ya uwekezaji nyumbani. Na zaidi tuliweza kupata wenyeji ambao tuseme ni serikali na watu kutoka kwenye taasisi binafsi kutoka huku nyumbani ambao waliweza kutufafanulia kwa uzuri na kutufungua sisi kama diaspora kuangalia milango rahisi iliyopo ambayo imeweza kuwekwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurahisisha sisi kuwekeza nyumbani. Kwa hiyo kwa asilimia, naweza nikasema kwa asilimia 90 tuliweza kukamilisha na kujadili na kuona umuhimu wa sisi kama diaspora kuwekeza Tanzania.
Tuliangalia kwenye sekta si kwamba tu utalii wa kwenda mbugani, bali kuwekeza katika nyanja mbalimbali. Kwenye upande wa afya tunamshukuru sana Dr. Profesa Janabi ambaye aliweza kuzungumza nasi hasa kwa hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, namna gani tunaweza tukawekeza hapo.
Ndio. Ndio.
Alafu pia kwenye upande wa vikwazo, kwa nini tunakwama na nini serikali inafanya, tuliweza kuzungumza na Dr. Anna Makakala kutoka uhamiaji na kutuweza kutuelezea ombi letu la hadhi maalum limefikia sehemu ambayo tuseme ni dakika chache zimebaki, tutapata urahisi wa sisi kuweza kupata hadhi maalum ili kusiwe na vikwazo na tuwe na urahisi wa kufika nyumbani na kuwekeza kama Watanzania wengineo.
Kwa hapo kwenye hadhi maalum imeonekana kama ndio kikwazo kikubwa. Labda Katibu Makaya unaweza ukatuambia hili mmelipigania kwa kiasi gani, na pengine endapo litakamilika itawawezesha ninyi diaspora kuwekeza kwa urahisi pia kwa kiasi gani?
Ya, ili kama TDC Global sisi ni wadau wakubwa wa hii hadhi maalum, na kabla ya hapo tu mwaka 2020 tulijikusanya kama diaspora na tulifikia nchi 36 kukusanya maoni na kutengeneza sera maalum na kuiwasilisha serikalini ikiwa ni maombi rasmi ya hadhi maalum kutoka kwa diaspora. Kwa hiyo tunaifuatilia kwa karibu kwa sababu ni kitu kilicho ndani ya katiba yetu na ni kitu ambacho kina faida kubwa kwa nchi yote, kwa sababu hadhi maalum itawagusa Watanzania wote ambao watu wote wenye asili na nasaba ya Tanzania ambao wako nje. Kuna utofauti kidogo na uraia pacha, lakini hadhi maalum ilivyowekwa ni kwamba haijalishi kama wewe utakuwa tayari umeshachukua uraia wa nchi yako ya makazi au hapana, wote wawili mtafaidika. Na kupitia maelezo mazuri tuliyoyapata kupitia Mheshimiwa Dr. Makakala siku hiyo, hata imeenda mbali zaidi kuweza kuwajumuisha wenza wetu. Kwa mfano mimi ni Mtanzania na mke wangu akiwa Mswidi, naye atakuwa anafaidika kupitia hadhi maalum sawa na mimi pale itakapokamilika. Kwa hiyo hichi kilikuwa ni kigezo kikubwa, lakini kwa sasa hivi tunaona serikali imekitilia nguvu sana na tuna imani katika siku chache zijazo kitakamilika na itakuwa ni mwanzo mzuri kwa diaspora wote kuweza pia kuwekeza nyumbani kwa urahisi, maana tutawekeza kama Watanzania wengine bila kupitia TIC kwa wale ambao wamebadilisha uraia.
Ndio.
Na hili ni kikwazo kikubwa kwa sababu TIC viwango vyao vya uwekezaji na capital ni vikubwa zaidi, lakini kwa diaspora wa kawaida na Watanzania wengi watafaidika kwenye hivyo viwango vidogo vya kawaida, dola 50,000, dola 100,000 wengi wanazo, lakini ukisema uwekeze kupitia TIC mtaji wake ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hili tumelifurahia na tumelipokea vizuri sana kwa maelezo mazuri pia tuliyopata kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Anna Makakala, mkurugenzi wa uhamiaji Tanzania.
Sawa sawa. Adolf, tumekuwa tukishuhudia michakato hii ikichukua muda mrefu, japokuwa umetuambia ya kwamba mnategemea hivi karibuni. Haijatajwa siku au wiki au mwezi maalum ambapo hili la hadhi maalum litatimia.
Ni kweli kwamba mchakato huu umechukua muda mrefu na mara nyingi serikali imekuwa ikisema utakamilika katika muda fulani, lakini kwa sasa hivi kwa mwendo uliokuwepo na jinsi tunavyoona, tuna imani kwamba kauli ya mwisho ilikuwa kwenye bunge nadhani ilitolewa kwamba ungekamilika katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo kwa hatua zilizochukuliwa mpaka sasa hivi na kwa kuwa tuna mawasiliano mazuri na serikali, tuna imani hili swala limebakia hatua chache sana, maana tulieleweshwa kwamba kuna sheria mbili ambazo zinagongana na swala la hadhi maalum. Kwa hiyo maandalizi ya hadhi maalum kama serikali na sera yameshakamilika yote, isipokuwa kuna sheria ya ardhi na sheria ya uhamiaji. Hizo sheria mbili ndio zinatakiwa ziende bungeni zikabadilishwe ili hiyo hadhi maalum itakapofunguliwa sasa, yani itakaporuhusiwa, isiwe na mgongano wa kisheria. Kwa maana ilielezwa wazi kwamba kwa sasa hivi kuna sheria ambayo inaelekeza kwamba umiliki wa ardhi kwa Tanzania utakuwa kwa Tanzania pekee.
Ndio.
Sasa kwa swala hilo ukisema tena unatoa hadhi maalum ambayo inaruhusu watu wa Tanzania wenye asili ya Tanzania waliochukua uraia mwingine kuchukua, kunakuwa na mgongano wa sheria. Kwa hiyo kwa sasa tunachokifahamu ni kwamba hizo sheria mbili ziko kwenye mchakato wa kwenda bungeni na zitakapokamilika, nina imani kabisa kwamba Hadhi maalum itakuwa imetoka, kwa sababu msingi wa hadhi maalum ulioingizwa kwenye sera ya mambo ya nje inayoboreshwa tayari umeshakamilika kutokana na maelezo ya viongozi wetu.
Sawa sawa. Na ukiacha sasa eneo hilo la umiliki wa ardhi, kutimia na kuwepo kwa hadhi hii maalum kutakuwa na faida gani nyinginezo?
Faida ni nyingi, kwa sababu kwa sasa hivi kumekuwa na diaspora wengi wanaoogopa kuwekeza. Hata sisi ambao bado ni Watanzania tunaogopa, unakuta unakuwa na hofu kwa sababu unakuwa labda na watoto wenye uraia mchanganyiko. Kwa hiyo tuanze kwa mfano mdogo tu. Kwa mfano hao diaspora tunakadiriwa zaidi ya kuwa milioni 2, lakini ukiangalia namba tuseme hata diaspora milioni 1 tu, na kati ya hao 50,000 labda wakawa na uhakika na usalama wa mali zao na kujenga nyumba hata za dola 30,000 30,000.
Ndio.
Ina maana hapo tunakaribia kuingiza ni hela nyingi sana za kigeni zitakazoingizwa kwenye mzunguko wa Tanzania kutokana na ununuzi wa vifaa vya ujenzi, kulipa mafundi. Kwa hiyo inakuwa ni faida ya pande zote mbili, kwa maana kwamba sisi tutakuja kuwekeza kwa amani tukijua kwamba tunalindwa na sheria, na nyumbani watafaidika kwa hizo pesa zinazotoka huku za kigeni kuingia kwenye mzunguko wa fedha wa Tanzania, kuanzia kununua matofali, mafundi na vitu vingine. Lakini hata sio hivyo tu, hata utalii utakuwa rahisi zaidi kwa sababu diaspora wengi pia wamechanganyika, wameoana na wageni, ni idadi kubwa tu. Sasa watakapokuwa wanakuja kwa urahisi, ina maana kwamba nao wataona ni chipa kuja kuliko ukifikiria hizo gharama zote ambazo ziko hapo hapo. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kwa pande zote mbili, kwa maana ya wenzetu walioko nyumbani na diaspora kwa ujumla wake walioko nje ya nchi.
No.
Sasa tukirejea kwako Mwenyekiti Bupe, tumeongea vitu vingi, lakini labda tugusie changamoto nyingine ambazo mmezijadili kwenye mkutano huu wa ambao mmeufanya Mei 17, na pia ni suluhisho zipi ambazo mmezipata kwenye hizo changamoto ambazo mmezijadili?
Lingine ilikuwa ni uwekezaji. Katika uwekezaji ambao tumesema changamoto moja ilikuwa ni ile hali halisi ya huyu ambayo tunasema ni status ya diaspora kwa sasa, ambayo tumesema jibu lake linakuja la hadhi maalum. Lakini pia ilikuwa ni upande wa mitaji kwamba huku tuliko nje ni rahisi sisi kupata pesa ya huku kukopa ukaja ukawekeza nyumbani, lakini bado tukaangalia, je, benki za nyumbani zinaweza zikanufaisha vipi huyu diaspora ili atakapokuwa anawekeza nyumbani asilazimike tu kukopa nje, bali hata huko nyumbani aweze kuongeza ule mzunguko wa pesa katika mabenki yetu na kuweza kuboresha makazi na mazingira na utendaji wa maendeleo huko nyumbani. Basi tuliona kuna benki ya NMB ambaye alikuwa ni sponsor wetu mkuu, alipata nafasi ya kutufafanulia, ambaye Lucy Kimei ndiye aliyewakilisha hiyo mada na kwa kutuelezea vigezo sasa hivi vya diaspora kufungua akaunti nyumbani imekuwa ni rahisi zaidi, kwamba passport yako tu inakuruhusu uweze kufungua account tofauti na zamani. Kwa hiyo pia wameangalia namna gani product walizonazo zinanufaisha huyu diaspora aweze kuwekeza. Kwa hiyo majibu tumeyapata kwenye upande wa mtaji na namna gani tunaweza tukashiriki katika kuendeleza mzunguko wa pesa huku nyumbani na vile vile zile tulizonazo huku nje, kwamba hata kama utakuwa umefungua akaunti Tanzania, basi una uwezo wa kuitumia kadi yako hiyo unapokuwa nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ni faraja moja, na nyingine ambalo tuliliona kwamba bado tunahitaji upande wa serikali, lakini tunashukuru zaidi Benki Kuu ya Tanzania kwa kuruhusu hizo prosesi zote kubadilishwa, kwa sababu zamani hazikuwepo. Lakini tukija kwenye upande wa uhamiaji, kuna jambo jingine ambalo tuliliona kwamba kuna swala la medical visa, kwamba kwa mfano Mtanzania anapougua na wanaona kwa kipindi hicho cha nyuma walikuwa wanasafirishwa wagonjwa kupelekwa India au kupelekwa South Africa na nchi zingine, basi kwa wenzetu wana zile visa ambazo zinachukuliwa kwa ajili ya matibabu, lakini kwa Tanzania hilo bado halijawekwa Wazi. Kwa hiyo hilo nalo tuliliona kwamba linaweza likafaa kwa sababu tuna ndugu zetu ambao wanaweza labda wakahitaji kwenda nje au sisi wenyewe tukaja huko Tanzania kwa wale ambao labda washabadili uraia kwa kipindi ambacho bado hadhi maalum haijapatikana, wapate hiyo special visa kwa ajili ya kuja kutibiwa Tanzania. Hospitali zetu ziko vizuri. Lingine tuliangalia ni kwa upande wa namna gani Watanzania wana ule motisha ya kufika nyumbani kwa ajili ya utalii peke yake. Basi sisi kwa kupitia TDC Global kuna kamati tunazo 10, lakini kila kamati imeweza kujikita kwenye mradi mmoja mmoja ambao unaunganisha Tanzania na huku tuliko nje. Kuna kamati ya vijana ambayo yenyewe imejikita katika kusaidia kupunguza carbon ambayo ni swala nyeti na mtambuka kwa dunia nzima. Kwa hiyo wana project ambayo wanataka kuja kuifanyia hapo Dar es Salaam ya Zero Net.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo ni miradi mingi ambayo tunayo. Kuna kamati ya biashara ambao wao wanatayarisha kongamano la biashara ambalo litafanyika mwezi wa 9, lakini litafanyika namna gani? Nafikiri Azam nyinyi ni wenyeji wetu, tutawaleteeni taarifa kamili. Kwa
Sawa sawa.
Sawa sawa.
hiyo diaspora angalia zaidi nyumbani na huku tuliko.
Naam.
Tunashukuru sana, hakika mnafanya kazi nzuri TDC Global. Na mimi niombe tu kitu kimoja, Bupe pamoja na katibu, kwamba fanyeni vyote, wekezeni, lakini naomba msibadilishe Kiswahili kikawa cha Kiaustralia au Kiswahili kikawa cha Kiswedish.
Nafikiri unatakiwa utafute hata tuzo Azam, tulete labda tupate mashindano. Nadhani Kiswahili changu ni kizuri japo nimekaa huku miaka 18 na hata familia Kiingereza ni nikiwa nje, lakini nikiwa nyumbani na familia yangu marufuku Kiingereza ni Kiswahili.
Iko kweli.
Hata tunahimiza sana Kiswahili, na hata hapa Australia kwenye upande ninakoishi mimi tunashukuru serikali imeshatuunga mkono. Huenda mwezi wa 8 tutakuwa na hilo darasa rasmi litazinduliwa la Can you speak my language. Kwa hiyo tunawauliza kwa sababu hatutaki wao watuulize lugha yao.
Okay.
Kwa hiyo tuna miradi mingi katika sehemu mbalimbali ya mtu mmoja mmoja, hata jumuiya za Kitanzania na pia TDC Global tunazungumza Kiswahili katika mikutano yetu.
Sawa sawa. Mmekuta.
Sawa.
Vyema sana. Tunakushukuru sana mwenyekiti, lakini pia tunakushukuru zaidi katibu mkuu wa TDC. Na wewe pia inabidi utuahidi kwamba Kiswahili chako hakitobadilika bwana. Uko Sweden usije ukaanza kuongea Kiswedish.
Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo huku hata ukisema Kiswahili, yani ni wazungu wengi wenyewe wanaongea Kiswahili na Kiswahili kinafundishwa mpaka kwenye vyuo. Kuna maprofesa ambao wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo kwa Sweden usije nikikualika ukija usije ukatumia maneno mabaya barabarani, wazungu watakwambia acha kutumia maneno hayo. Kwa hiyo Sweden Kiswahili kiko vizuri sana na sisi tuna kuwafundisha watoto wetu, ingawaji unakuta sasa kwa sababu wanasoma katika lugha kwa mfano ya Kiswidi hapa Sweden, unakuta mara nyingi unamuongelesha Kiswahili anakujibu Kiswidi, lakini bado tunajitahidi kuhakikisha kwamba hii tunu yetu ya taifa ambayo inajulikana duniani kote, hata sasa hivi ni UNESCO wameitaja kama ni tunu, tuendelee kuitunza sisi na kuwapandikiza watoto wetu na wengine waweze kukitumia ili Kiswahili kidumu.
Ndio. Sasa tunakushukuru sana. Anaitwa Adolf Makaya, huyu ni katibu mkuu wa TDC Global akiwa nchini Sweden, lakini pia tumezungumza na Bi Bupe Amon Kielo, huyu ni mwenyekiti wa TDC Global akitokea kule nchini Australia. Zaidi ni kuhusu yaliyofanyika katika mkutano mkuu na kongamano la diaspora ambalo lilifanywa na TDC pale nchini Sweden, lakini pia kule Finland Mei 17 hadi Mei 19. Hadhi maalum bila shaka inawajia wana diaspora. Na hata sasa ndugu yangu Mponda akiamua kwenda nchi yoyote atapata hadhi maalum.
Ndio. Kwanza nimekaribishwa Australia pale kabla ya hadhi maalum. Naam.
Haya bwana.
Naam.
Habari za kimichezo na Beautiful Wakanyigo. Leo ndio ile vita ya nafasi ya pili ikiendelea. Nini ambacho kitajiri? Beautiful Wakanyigo yakuja.